Min sharri al-a'mali, miongoni mwa amali zilizokuwa mbaya zaidi, ihya'u sunani ahli al-jahiliyati, ni pale Waislamu wanapokwenda kuhuisha, wanapokwenda kuzipa uhai zile nyenendo za makafiri au wasiokuwa Waislamu au za kijahilia, wa a'maliha wa adatiha, na kufanyia kazi amali hizo za kijahilia na kufanyia kazi ada hizo na mila zao kama hizo. Wadhalika sababun lighadabi llahi ala man yaf'aluhu, na kufanya hivyo ni kujisababishia kupata hasira ya Allah jalla fi'ula kwa yule ambaye atasimama imara katika kuhuisha mienendo, tabia za kijahilia za kikafiri. Sio maneno ya Ustadh Isa, eh? Qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume Muhammad, rehma na amani zimshukie yeye, abghadhu nnasi ila Allahi thalathatun, watu wanaochukiza zaidi kwa Mwenyezi Mungu ni watu watatu. Watu ambao Allah jalla fi ula ana hasira nao sana, watu hao ni watu watatu. Wa kwanza kabisa, mulhidun fil harami, ni yule aliyezama na kubobea kwenye haramu. Yani mtu unamwambia shekhe, unalolifanya hili ni haramun, ameliharamisha Allah jalla fi ula, kadhalika Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam harama hadha, ameliharamisha hili. Lakini mtu anakwambia shekhe, mimi kwangu imekuwa ni mazoea, naona nikiacha hili jambo nitateseka, nitapata tabu. Kwa sababu gani? Tayari mimi nishakuwa affected kwa jambo hili. Mfano, leo kijana anakula madawa ya kulevya, anavuta bangi, anafanya mambo ya ajabu ajabu katika jamii yetu hii. Unampa dawa, unamwambia shekhe, haya madawa ni haramu na ni hatari kwako hata kiafya. Anakuambia ustadhi, wallahi nikiacha madawa haya nitapata shida, kwa sababu nisipoyatumia haya madawa huwa natetemeka, mpaka nitumie haya madawa ndiyo nirudi sawa, lakini bila kutumia madawa ustadhi, nitahangaika, nitateseka. Mtu amezama ndani ya haramu. Mtu kama huyu ana hasira, ana chuki za Allah jalla fi'ala. Mtu wa pili, Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, wa mubtaghin fil islami sunnata aljahiliyati, na yule ambaye anafuata akiwa ndani ya Uislamu mienendo ya kijahilia ya kikafiri. Turudi kwenye majumba yetu leo sisi Waislamu, tuangalie haya Mtume aliyoyasema kwenye alqurunul mufaddala, karne zilizokuwa bora nyakati hizo. Je, hatunayo leo? Rudi katika nyumba yako, muangalie kijana wako leo. Kijana wa Kiislamu anakwenda kuvaa cheni ya msalaba. Wala simaanishi kuvaa cheni ni sawa, ila kuvaa ya msalaba si sawa. Hapana, yoyote kijana wa kiume anayevaa mkufu cheni afahamu yeye amefanya jambo la kijahilia. Rudi leo katika jamii yetu ya Kiislamu, tuangalie hao hao watoto wa kiume leo, wallahi wanahisi kuendelea na kupiga hatua kwenye dunia ni kwenda kuweka vipuli kwenye masikio yao na kwenda kudunga vipini kwenye pua zao. Ukimuona mtoto wa kiume una shaka, una wasiwasi, ahadha rajulun au hadhihi imraa, je, huyu ni mwanamume au ni mtoto wa kike? Kwa sababu gani?
Yale mapambo ya mwanamke yote yuko nayo katika mwili. Kisha akitembea anajiita lover boy. Mimi namuita bwege boy, yani mjinga wa kiume. Wewe ukikasirika pasuka tu. Na ndio vijana leo ambao tuko nao. Hebu mtafute muangalie suruali aliyoivaa leo. Suruali imevaliwa katakei, yani ni suruali ambayo iko chini ya makalio. Ule mtaro wa kwenda kule Sodoma unaonekana bila wasiwasi. Kisha mwenyewe anadunda, anatembea, ajiona dunia ni yake, hakuna kama yeye. Anta jahilun murakkab, we ni mjinga wa kupandamana. Kuna hadithi Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, la tattabi'anna sanana man kana qablakum, hakika mtafata mienendo ya waliokuwa kabla yenu nyinyi. Hadhwa alkudhati bilkudha, mguu kwa mguu, bega kwa bega, mkono kwa mkono, mtakuwa mnawafuata watu hao. Hata idha dakhalu juhura dhabbin lattaba'tumuhu, hata wakiingia kwenye shimo la mburukenge nanyi mtaingia nao hao watu. Qalu, wakasema masahaba kumuuliza Mtume, alyahuda wan nasara, je, itakuwa tunawafata Mayahudi na Wakristo? Qala faman, Mtume akasema ni kina nani kama sio hao? Je, leo ukafiri na Ukristo hauko kwenye majumba yetu? Muangalie mtoto wa kike wa Kiislamu anakwenda kuvaa jinzi imembana na kijitopu na ukujua na mzigo wa rasta, ameunganisha nywele. Kisha wewe mzazi bwegenazi umekaa kwenye kochi pale, unamwangalia binti yako unamwambia, ah, umetokelezea, kwa lugha ya Nairobi. Wewe ni baba kweli ndani ya nyumba? Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Sasa Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema wa pili ambaye anachukiza zaidi kwa Allah jalla fi ula, wa mubtaghin fil islami, na yule mwenye kufuata akiwa yeye ni Muislamu, sunnatal jahiliyati, mienendo ya kikafiri na ya kiupotevu. Kisha Mtume akasema watatu, wa mutalibu dami mri'in bighairi haqqin, na yule Muislamu ambaye ataamua kuitafuta damu ya mwanadamu mwenzake pasipokuwa na haki, lengo lake ni nini? Liyuhriqa damahu, ili aimwage tu damu yake. Kuna watu leo wako hivyo shekhe, wamepishana kiasi na ndugu yake Muislamu au hata asiyekuwa Muislamu, anaona haki ili ipatikane kwa yule aliyenikosea, mimi ni kuimwaga tu damu yake. Na huu ndio mtihani ambao upo katika sisi Waislamu. Haya ni mambo ya kijahilia ya upotevu. Wakati mmoja nikiwa Mombasa kule, vijana wawili walikosana shekhe, na walikuwa madereva Waislamu, wamerushana katika kununua bangi. Bangi hizi shekhe, ndio maana nikasema haya masala yana mitihani sana. Baada ya kurushana pale kwenye zile bangi, basi wakaamua kukunjiana mikono pale, wakatwangana vizuri. Mmoja shekhe akalemewa, akatandikwa vizuri, kisha wakatenganishwa pale. Baada ya kutenganishwa, kila mmoja akachukua safari yake. Ikapita miaka miwili shekhe, miaka miwili, yule dereva mmoja akaja pale akamuulizia yule jamaa ambaye alimzidi nguvu akampiga wakati ule. Akauliza, huyu fulani bwana siku hizi yuko wapi? Simuoni bwana, hata barabarani hatuonani. Kumbe anamsaka, anamtafuta shekhe. Akaambiwa bwana, huyu siku hizi amehama, msikiti wake ni msikiti fulani. Yaani baada ya kile kisanga alihisi hapa sio salama tena, bora nihame. Akaamua kwenda msikiti mwingine tofauti, anaswali. Jamaa akapewa habari zake, akasema ala, haina shida basi. Jamaa akafanya upelelezi wake, akakuta kweli bwana anaswali hapa.
Shekhe, angalia alichokifanya. Wallahi, huu ni ujahilia na ukafiri. Yule bwana alikwenda, watu wako kwenye swala, imamu anaongoza swala, yeye ikawa yuko nyuma ya yule jamaa alokosana naye. Wallahi, alichokifanya alitoa kisu. Mnajua vile visu ambavyo vya madereva vile vinakata huku na huku. Shekhe aliamua kukitoa, Yesu yuko nyuma, akatia kwenye tumbo, alafu akakata namna hii. Jamaa alipiga ukelele mmoja tu chini, pa fawaka ala al-ardi mayita, akaanguka pale pale kwenye ardhi, akafa yule bwana. Jamaa alipotea muda huo huo. Haya, niambieni, huu ni Uislamu? Huu ndio Uislamu? Ikiwa Uislamu haufai hata kumuua asiyekuwa Muislamu bighairi haki, pasipokuwa na haki, leo unakwenda kumuua Muislamu mwenzako. Yaqulu la ilaha illa Allah wa anta taqulu la ilaha illa Allah, madha tafalu bi la ilaha illa Allah yawm alqiyama? Hii la ilaha illa Allah utakwenda kuifanya nini siku ya Kiyama? Na leo katika jamii zetu tunapigana kiholela, watu wanasakana kiholela, tunamwagana matumbo, tunamwagana damu. Huu ni ujahilia na ukafiri. Kwa hiyo mtu wa tatu Mtume akasema wa mutalibu dami mriin, na yule ambaye ataitafuta damu ya mwanadamu mwenzake bighairi haqqin, pasipokuwa na haki, liyuhriqa damahu, ili tu aimwage damu yake. Tena hapa napenda kutoa angalizo, naomba mnielewe ndugu zangu Waislamu, kuna mambo ambayo tunayoyafanya tunayaona ni sahihi, yauma alqiyamati yanahitaji majibu mbele ya Allah. Leo watoka msikitini hapa Ijumaa mathalan, wasikia mwizi weo, mwizi weo, mwizi weo, mwizi weo, na wewe mzee ukaunga nini? Ukaunga bogi mzee, ukaunga umma, mwizi weo, mwizi weo, mwizi weo. Wewe ndio unaambiwa kushinda wengine shehe. Yule bwana ukamfata kisawa sawa, ulipomkaribia ukamrukia vizuri sana, maana wewe Jet Li chui chini. Baada ya kuanguka mguu umefika juu ya kichwa, kuna jiwe pembeni, ukachukua ukabandika ubongo nje nje. Siku ya Kiyama kuna swali, bi ayi dhanbin kutilat, hii nafsi kwa dhambi gani iliuawa? Sasa kuna watu leo washaua hapa kwa kupitia hizi hizi kelele za mwizi, wallahi watakwenda kujibu maswali ya mama Allah. Kuweni makini. Hadithi hii ni sahihi, kaipokea Imamu al-Bukhari kwa nambari 6882. Sheikh Albani ameisahihisha fi Sahihi al-Jami, utaipata kwa nambari 40.